Guys, welcome back to my YouTube channel.
Oh my God! Wow!
And for the new subscribers, asanteni sana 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 for your support. Na kama uko hapa sahii na hauja subscribe, kindly finya hiyo subscription button na pia unaweza finya hiyo notification bell so that you can be notified anytime I upload a video. So thank you so much, guys, for your support. I've been seeing your clear clear support from this side. Let me tell you one thing, guys. Maybe I knew that Team Gulf loved me. I was so sure, but I never knew to which extent you people love me. Asanteni sana kwa wale wamekuja kunipromote. Oh my God, nimekuwa na somehow a very busy week because your support has been so great. Watu wamekujia mavyombo, wamekujia manguo. God bless you so much. And for those ones wenye mjakuja, mnakaribishwa sana kwa Dalvin Fashion and Items. Watu wanataka chama, wanataka hizo vitu, lipa mdogo mdogo, you're welcome. Just text me on the hiyo namba iko hapo, tuongee WhatsApp. So guys, today we are here to speak about the red flags that I ignored. Vitu zenye niliona na ningetoka na sikutoka. Mnisamee because I know a lot of us have gone through that. So let's talk about the red flags that I saw. Tunaanzia wapi, guys? Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? We guys, usiwahi ignore red flags. Usiwahi ignore red flag. Red flag ni red flag na haitageuka kukua green. Come rain, come sunshine. Yeah, mtu kama ni paka ya msituni ni paka ya msituni. Hata uipeleke wapi, hata uifanyie nini, hata uipake rangi, hata uioshe. Wanasemanga nguruwe ni nguruwe, hata uipeleke kwa ghorofa ita find a way ya kujichafua. So guys, let's talk about the red flags. Oh my God. Let's start with the red flag number one enye niliona. Red flag number one enye niliona na nikaendelea kukaa was that the guy was too protective of his phone. Too protective of his phone. Nilikujanga kushika simu yake baadaye sana. Baadaye sana, like kama bado kama karibu tu amurife kidogo tu, kama karibu tu atoroke, hiyo time ndo nilikuja kushika simu, na ni kama hata akaona nikishika huyu anashikashika simu yangu ananinyima freedom. Unajua mtu mwenye amezoea matabia zake, there is a way tu yenye lazima atajua, ataona hapana, huyu ananifinyilia sana hapa kwa hii nyumba, kwani nimekuwa mfungwa? Haya, so the red flag, that was the red flag number one. And I remember there was a time alikuwa na edit kitu akalala. So I used that chance, nikasema wacha nipitie WhatsApp. Oh my God, I should have never. And the worst part is that I stayed after that. The worst part is that I stayed even after seeing whatever I saw. Oh, ladies, some of you don't respect yourselves. I'm sorry to say so. Uwi, yani stori za mademo Gulf kutuma pesa haikuangi chocha. Haikuangi chocha. So guys, mimi niliona sema msururu, msururu, msururu. And I was like, ah, maybe he is changing. Maybe anaacha hii njia yake ya kitambo, akuwe mtu wa a family man. Little did I know, hata mimi niko kwa msururu, ni muda haujafika. Mm-mm. Oh yes. So mademu wako pale wenye wanalia, "Oh, ulininyamazia tu hivyo. Oh, yani after tu hivyo ni hivyo, yani eh." Alafu kuna tena leo uko busy. Ah, sawa utapitia eh, oh my God. I saw all that and I kept quiet. Sasa the second red flag ni venye sasa nilianza kutextiwa na watu. Sasa mi ninaona ni namba, mi nadhania ni mteja. Nikapata ni dem. Akaniambia, "Kwa hivyo mna date, so si ati nyinyi watu mnafanya content?" Nikamwambia, "Content aje?" Ati mi nimeambiwa ni content, nitulie. Ni content tu mnafanya, hakuna relationship. Nikamwambia since me I don't want to like back and forth na women, I don't like I never go back and forth with my fellow women, especially because of a man. Nikamwambia wewe just go to your partner and umuulize venye tu alikwambia akuelezee. So jamaa juu ni mtu venye nilimpatia hiyo ripoti, hey, you guys don't know the reaction. Ushaona ule mtu mwenye anataka kukuguilt trip kwa makosa yake. So he started like, oh, so you're chatting with my enemies. Kwa hivyo watu ni adui yangu, mbona una chat na hao watu? Hao watu ni my ex wangu. Kwambia ex wako aje na anasema umemdanganya sisi tunafanya content. How is she your ex na analalamika? Kama ni ex analalamika nini? Hiyo story ikaenda hivi hivi, huyo dem akablokiwa, I think yes, akablokiwa. Hiyo ikaisha hivyo, nikadhani hiyo story ya madem imeisha. Little did I know, bado movie haijaanza, hiyo ni trailer. Oh my God. You know, nakumbuka hizi red flags and then najiangalia tu hivi, naona tu mimi saa zingine nakuanga tu fala fulani. Because why did I continue? Why did I stay even after that? So siku moja mimi nimetextiwa na kwanza, there was a mimi unajua mimi ni ule dem mwenye sitaenda kwa mtu nianze kujipendekeza na usafi na kazi ya no, dem anajua kujituma kutafuta pesa afanyangi hizo vitu. You just chill. So mimi naona mtu analalamika, oh, hutaki kunifulia wewe. Mimi no, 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 nitakufulia nikitaka, sio tukiniambia. So kuna manguo zilikuwa chini ya kitanda kwa suitcase. So I was wondering mbona manguo zinakaa kwa suitcase na mimi nikiangalia tu closet ni kubwa, inaweza tosha manguo, inaweza tosha vitu. Alafu sasa mimi si ule mtu nitaanza kuingia chini ya kitanda ninavuta vitu naanza kuangalia. Nikamuuliza hizi vitu zinakuanga nini? Ati hizi vitu hata ni mpya, hazijavaliwa, ni mpya, ni za mtu, zilitumanishwa, zinafaa ni mimi ndio nitumanishe ziende kwa sister yake. Then just petty petty lies and then me I agree. Somehow mimi nimekaa tu hivi kwa nyumba na textiwa na dem. Sasa I come to you as a woman, please talk to me na uniambie ukweli. Huyu mtu ni ukweli mna date ama ni content mnafanya? Another girl again. Kamuuliza content, sasa mimi sijui, itabidi uulize mwenye alikuambia cause me I wasn't there. Hata nimekuja tu kwako juu ananipeleka hivi hivi, nikiona communication imepungua, sijui nini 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 nini. Nikamwambia honestly baby girl, just go back to your man and ask your man. Sema jamaa kukasirika. Block huyo mtu. Block. Block hata hizi manguo zake namtumanishia. Hata sijui nini nini nini. Oh. Sawa, akablock dem. Akamtumanishia vitu zake hizo manguo mavitu, but hakutumanisha other things yenye huyo dem alikuwa amebuy kwa hiyo nyumba. Kumbe dem alikuwa amepromisiwa marriage. Dem ametuma up to 80,000 yenye anadai. Nyumba, almost everything ni ya huyo dem. Jamaa anaitishwa hizo vitu, ameblock huyo dem. Mimi nimechill hivi kwa nyumba, makarao na sister ya huyo dem. Eti wapi mwenye hapa? Naambia mwenye hapa ametoka kidogo. Mpigie akuje. Nikampigia, akakuja. Kufika akachill, akaongea tu pole pole kidogo kidogo, mimi naona gas ndio hiyo inatolewa, gas cooker. Kidogo kidogo naona shurak ndio inatolewa. Kidogo kidogo naona net ya mosquito ndio inatolewa. Kidogo kidogo curtains ndio. I'm like, bro, what do you have if everything is going? Aya, but since I was in love, nikachill, nikasema we, let me wait for the next season. Ni kama hapa kuna series. Hapa ni kama kuna series. Alafu he was like, ananiambianga tu, unajua watu watakuattack sana, people will attack you. Na kuonya tu mapema, na kuonya tu mapema. My exes are too many, they will come for you. I'm like, okay. And it's true. Shona mtu mwenye ako na exes more than 100. Kama hujaiona utaona. Haya, mi nikaendelea tu kukaa. After that niliendelea kukaa, ndo sasa tuka move in. I was like, this guy ameanza sasa kunikosanisha, like not literally kunikosanisha but kunikataza na people that are close to me. Oh, that never made sense. Hapo sasa nikaanza kuona, ai, umenikataza na huyu, nimeachana na yeye. Tena unanikataza na huyu, tena unataka unikataze na huyu. And then there was a time I had my friend My very long time friend. Huyu beshte yangu tulikuwa tumevurugana na huyu. Huyu alitoka, venye alitoka akachange venye amenisave kwa simu, akasahau kurudisha venye alirudi. So mimi nikashika hiyo simu bahati mbaya na nikaipata, nikapata hajanisave venye alikuwa amenisave. Hiyo kulalamika, akaanza kusema niko petty. Kusema niko petty, nikasema acha nipigie beshte yangu nimuulize if it was her angefanya nini. Kupigia beshte yangu kuongelea hiyo story, hey, ameruka from that story that we are solving, anasema, anaambia huyo rafiki yangu, hata huyu rafiki yako hata anakuongeleanga vibaya. And I'm like, where is that coming from? We are solving a totally different thing. And what was that bad thing that I said? Thank God, huyo beshte yangu nilikuja nikampata baadaye after tumemaliza hiyo story, nikampigia nikamwambia hakuna kitu kama hiyo. We are just dealing with a narcissist who never wants, you know, narcissists don't take responsibility, like don't take wa nini, wakikosea they don't like apologize, they guilt trip you ama wanakugeuzia, bora hiyo story ishe before they apologize. Hiyo story ikaisha hivyo. Hai, another thing nikaona, you know me, mimi one thing na wenye wamekaa karibu na mimi mtajua Dalvin, me I will never, mimi I will never be fake. Kama tuko left tuko left, kama tuko right tuko right. Mambo ya ati kwa ground tufanye vitu zinakaa hivi na kwa social media tufanye vitu zinakaa hivi, I will never participate in such. I will never. Kama niko mimi, kama niko kwa dunia niko kwa dunia, na kama niko kwa Mungu niko kwa Mungu. I don't like that one, no, that one, I hiyo hata we don't compromise, we don't. Sawa, nikiingia live watu wanakuja wananiambia, "Hey, Dalvin, huku mali umeingia ni noma. Huku tumelia wengi." Madem inbox yangu, madem. Hata saizi venye nilipost the part 1, venye nilipostingi part 1, I got very scary messages, very scary. Nikaambiwa tu, "Dalvin, Dalvin, just thank your God. It seems you are like, you're prayerful. It seems maybe someone or maybe your mother is praying for you. Just thank your God. Juu ile shimo umetolewa. The history that I'm getting, the things that I'm hearing, they are scary." I'm telling you guys for free. Yani nilikuwa naandika messages zingine mpaka unasoma kama umeshikanisha meno hivi juu ya uoga, unauliza Mungu, what? What the hell? Where was I? Hapa ni wapi? Mimi hata nikiona ati watu wananichekelea ati sijui one time, sijui view once. Kai, nyinyi hamjui penye Mungu amenitoa. I'm the only one and the few that understand penye God amenitoa. I am literally praising God. I am literally praising God. Because mimi ni ile sina lawyer, and then I'm choosing another path. I'm choosing another path for my life. I'm choosing another path. So which other red flag am I forgetting? You know, mimi naongeanga alafu nasahau. Which other, which other, which other, which other? Hizo tu maybe venye hapendi ku apologize akikosea, anakugeuzia ma guilt tripping. What else? The other being too protective of his phone. Ah, good, I've remembered. Sijui kama kuna mmoja wenu ashaidate mtu mwenye anaogopa ukue juu yake, not like juu yake, like maybe financially or maybe just in life. Anaogopa, yani you guys are together but it's like anatry kukufinyilia somehow. Wenye wamekuwa wakifuatilia my YouTube channel, you guys remember there was a time nilikuwa na promise video leo, mara inakuja after sijui 1 week, mara sijui na promise video haikuji completely, mara ikikuja sometimes iko na issues. Someone that guy was nini? Yeye ndiye alikuwa ana run my YouTube.
Na pia yeye ndiye alikuwa ana edit video na kuzipost before mimi nijue kuedit. So mimi nilikuwa nashindwanga, mtu unamwambia, cause anajua there is something called a logarithm hapa kwa YouTube, na hiyo logarithm ikishika inatakanga kama una post video, make sure you post back to back, like ruka 2 days post and then post at this time. Kama una postingi saa fulani, make sure una post hiyo time. Hiyo I hope imesaidia upcoming YouTubers kama sisi. I hope imekusaidia. So me I was like, huyu mtu unamwambia hii video inafaa kuingia kesho saa fulani, ata make sure haijaingia, ata make sure haijaingia. We utaenda umobilize watu huko TikTok, oh, video yangu itaingia saa fulani, video yangu itaenda siku fulani, haitaenda. Ata make sure hiyo video haijaingia. Then ikafika mahali akiona nina insist sana kuweka yeye kuweka video zangu, akaanza sasa kuzipoteza. Little did I know anazifanya intentionally. I came to find out that he was doing that intentionally. Anapoteza files, tunaweza enda tuna, na alafu anapoteza files za video zenye you cannot redo them. Juu niambie kama venye nilifanyanga video ya wakati nilinyoa dread zangu, I took you through, nilikuwa nimewapea story, mbona nimenyoa, kwa nini dread zangu niliweka, kwa nini nini, vitu kama hizo, why I'm shaving, whatever whatever. Do you know that that guy alipoteza tu, akijua, alipoteza tu files, alipoteza tu hizo videos, and he was not even remorse. Hata hapo ndo alisema mi nilimpigia kelele. Of course hata kama ni wewe unaweza piga kelele guys, cause unaona ni kitu inajirudia rudia. Hapo sasa niliacha kwa simu mpaka nikamuuliza, are you jealous of me? I am not jealous. How can I be jealous of you? I'm like, no, but the things venye vitu zina happen, they are very different. Haya, something else, tukikosana na yeye kidogo kwa nyumba, ako zile za ndakuua. I will not go down alone. I will not go down alone. And I'm like, why do you keep on saying ndakuua, ndakuua in every little misunderstanding? Ndakumaliza, wezi, siwezi isha peke yangu. And I'm like, mm-mm. Hiyo sasa ni kama tumemove in pamoja. Ilikuwa imeanza sasa kunipatia headache. Sasa nashindwa utakaje na mtu mwenye anakaa kukumaliza anytime. Mtu anakaa kukumaliza anytime. So wenye walikuwa wanafuatilia my YouTube channel, mnajua what was happening. My YouTube channel ilikuwa imeanza hata kupoteza views. Ilikuwa imeanza kupoteza views. Nyinyi mnajua vizuri kina Zari wamenilea YouTube, wamenilea, wamenilea, sijawahi pata views. From my first video niliekeleanga hapa YouTube. God has been faithful, sikuwahi pata a very little views. But ilikuwa imefika point yenye sasa YouTube yangu imechezwa nayo, someone is playing with my YouTube, mpaka sasa si views zangu zimeanza kukua. Yani ningefika pahali mahali sasa mimi mwenyewe ninapata hata 100 views. And that was the aim, but there's something called favor. Favor yenye iko juu ya mtu at that time, you cannot fight favor. Acha tu nikusaidie leo. This is to everyone. You can never fight favor. Favor ya God akikuekelea mtu favor, that favor will work for that person. Hata ukikuja, there's some people that I even helped maybe kufanya videos za YouTube and they never went viral because there is something called favor. It will only work for that person. Hata mimi sahii kuna mtu mwenye anaweza fanya biashara iende through kabisa, iende through, iende through. But mimi nikikuja nifanye same business, haitaenda through. Why? Because that particular person has been favored for that particular business, not me. Hata nikienda pale, it won't work like the way it is working for the other person. So whatever happened happened, but I thank God my algorithm ilirudi vizuri. Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana kugrow hii YouTube. Tutaigrow, tutaigrow. Kama hatuja subscribe sahi, kindly subscribe. And for those ones wenye mlikuwa mnani support kwa Dalvin Fashion and Items, tuendelee hivyo hivyo. Wenye mnataka chama, chama ziko, Saizi nafanya intake ya chama. Saizi nachukua chama, saizi niko na groups za chama. So wenye mnataka chama, serious people, mkuje mcheze chama. Wenye mnataka lipa mdogo mdogo, cause kuna wale wanakuanga na wasiwasi kidogo na mambo ya chama. I also understand. Mnaweza jilipia wenyewe mdogo mdogo until you finish. And then kuna wale wadosi, wale wa lipa cash, nifanyie delivery tutokane. You're also welcome to Dalvin Fashion and Items kwa sababu kuna vitu zote, kuna kuanga na vyombo, kuna kuanga na clothes, kuna kuanga na anything ya household, anything. Just reach out to me, I'll always serve you venye inafaa. Asanteni sana kwa kusupport Dalvin Fashion and Items, and thank you so much for supporting Ebenezer Cover. Oh my God, you guys are amazing. Na si tuifikishe 10K. Yes, tunaweza ifikisha 10K views cause why not? Ah, Team Strong tuko wengi. We can take it to 10K views and then pale TikTok continue doing challenges. Kama umewatch hii video hapa, make sure umeenda TikTok umefanya hiyo challenge ya Ebenezer Cover. I will truly really appreciate you cause why not, na unanisaidia and then maisha inasonga na mjue lazima life iendelee. So thank you so much guys for the love that you've shown me through this season. Mumefanya hii season ikuwe smooth kwangu venye haingekuwa that smooth. Hey, ai, labda hata ningekuwa depressed guys. Hey, it was bad. Hadi nilikuwa nauliza God maswali until God hadi niliuliza God, "Ebu just show me why I'm going through all this." And let me tell you why. God is faithful and God is very very faithful. Nashukuru Mungu sana kwa hii confidence yangu, because if not for my confidence, maybe sahii mngekuwa mnaongelea mastori tu zingine funny funny, mbaya mbaya. But I thank God and I thank God for you, my supporters. You've been so amazing people. You've been supporting me na muendelee hivyo hivyo, msiniache bana, eh? Eh? Mnaniacha niende, muende. Something else nikimalizia video. Something else nikimalizia video. I have a gift for Team Strong. I have a gift for you people. And you'll love that gift. I am 100% sure. Sitaki kuongea sana. Let's wait for it. For now, kenye naweza waambia ni bye. Nawapenda sana. Mwah.